Yoyote sherehe haimuhusu, asihudhurie visiwani Zanzibar, abaki nyumbani aangalie mpira. Hii kwanza imewauma kiasi gani mashabiki wa Yanga, kwa sababu nyinyi mnaonekana mko mbele kabisa kumsapoti RS Berkane?
Labda nikuambie kitu kimoja. Mimi kwanza nimeshangaa. Katika kushangaa siku zote mimi najuaga wazee wana busara. Sawa? Wazee wana busara, maana yake ninavyojua mimi wazee wana busara kuwatuliza vijana kufanya fujo. Si ushaelewa? Sasa mimi nakuja kushangaa Simba wazee wanakuwa ndio hawana busara. Si ushaelewa? Kwa sababu wazee hawana busara, hauwezi mtu kama mzee Dalali, kwa sababu nilipokuwa nasikiliza sikuamini kama ndio mzee Dalali anaongea haya. Si ushaelewa? Lakini mimi nishamtoa kwenye maanani. Nimemtoa katika wale wazee wenye hekima, mzee Dalali hayumo. Hayumo kwa sababu sisi sasa hivi Simba na Yanga tumeondoa ile falsafa ya zamani ya uadui. Simba na Yanga sasa hivi sio adui. Simba na Yanga sasa hivi ni marafiki ambao tunatembeleana, sawa? Tunaenda tunazikana. Yeye anakuja kuongea watu wa Yanga hawataki kuonekana kwenye fainali.
Finali yao
Fainali yao. Fainali sio yao, fainali ya Kafu. Simba akaingia fainali. Sawa, sio fainali ya Simba, fainali ya Kafu. Sawa. Na yeye hawezi kuzuia watu wasiende. Sisi tunapanda boti tunakwenda. Labda nimwambie mimi mmoja hapo nakwenda. Sawa. Na hii tunamwambia mzee Dalali, anaonesha kabisa Simba inaamini ushirikina kuliko wachezaji wao. Kwa sababu yeye ana tofauti na wenzake, yeye anasema watu wa Yanga wataenda kufanya fitina. Watu wa Yanga wanacheza. Watu wa Yanga wanapata wafanyaje? Hawachezi. Kwa hiyo manake anawaaminisha watu Simba haiwaamini wachezaji wao, wanaamini nini? Ushirikina. Si ushaelewa? Na pili nataka nimwambie mzee Dalali, Yanga walivyocheza fainali, sawa, na Sadia, Simba walikuja uwanjani. Si ushaelewa? Na Simba waliangalia mechi yetu sisi na hamna mtu yeyote wa Simba alifanyaje? Aliyopigwa. Halafu pili, Simba mechi ilivyoisha waliongea na waandishi wa habari. Hakuna mtu yeyote alifanyaje? Aliwazuia. Kwa hiyo sisi tunataka kumwambia mzee Dalali, sisi tunakwenda na hawezi kutufanya chochote, na uwanjani sisi tutaingia. Ule uwanja ni wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sio uwanja wa Simba. Ule uwanja ni wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo wananchi yoyote wa nchi anaweza kuingia. Alafu pili, nataka nimwambie kingine, Simba anacheza na Berkane, hawezi yeye akazungumza na wataka mashabiki wa Simba kutoka uwanja ule. Akili yake aiweke sawa. Berkane ana mashabiki. Berkane ana mashabiki. Inabidi mashabiki wa Berkane waende kuangalia mechi. Berkane ana mashabiki Morocco na Tanzania.
Watanzania ikiwemo nyinyi
Sawa, na kurudia tena, Berkane ana mashabiki Morocco na Tanzania. Mashabiki wa Berkane Morocco washakuja, mashabiki wa Berkane wa Tanzania bara wataanza kuondoka kesho na kesho kutwa.
mmeonekana kwa wingi mkinunua, mkivamia jezi za Berkane, mpaka sasa hivi hazionekani. Lakini ilisikika kauli ya Vice makamu wa rais wa Yanga akisema kwamba ana mission maalumu Zanzibar, wasimcheleweshe.
Labda nikuambie kitu kimoja, jezi za Berkane zinanunulika. Hata hili wasishangae, kwa sababu wao waliwahi kununua jezi ya Mamelodi Sundowns na walivaa, sasa hatujawazuia. Kwa hiyo jezi ya Berkane Yanga anavaa, mtu yeyote hawezi kuzuia na mtu yeyote hawezi kufanya chochote. Watu watavaa jezi za Berkane na watu wataingia New Amani na jezi za Berkane.
Lakini inaonyesha nyinyi mko mbele fronti kuwasaidia Berkane kila njia kupita, ili tu kukiuka, yani kukiuka vizuizi vyote ambavyo vimewekwa na Simba.
Kwani Berkane jana alitoa na watu wa Yanga? Berkane jana alitoa peke yake. Berkane watu wa Yanga walimwambia usipande mabasi ya Simba, sababu Simba amepeleka mabasi karibu ni 10. Berkane hajapanda, amepanda mabasi yao. Alikuwa mtu wa Yanga. Berkane walitulia kwanza ndani nusu saa. Kwa hiyo waliambiwa na watu wa Yanga, hii mechi ya wao, hii mechi Yanga iwahusu. Kama wao walivyokuja kuleta umbea kwenye fainali yetu sisi, na sisi tunaenda kuleta umbea kwenye fainali yao. Dalali atulie. Dalali tena anamwambia atulie na atoke mbele ya watu aje kusema amekosea. Na pili namwambia watu wanakwenda uwanja wa Amani, yeye hawezi kuzuia na mtu yoyote wa Yanga kitachomkuta si wa kwanza yeye kumshika. Si mtu yoyote wa Yanga kitachomkuta uwanja wa Amani, mtuhumiwa wa kwanza yeye Dalali, wa pili msemaji wao. Sisi tunashangaa huyu msemaji au mwimba tarabu? Kwenye mpira hatujawahi kuwakuta wasemaji kama hawa. Msemaji anakuambia watu watakuja wa Yanga wataenda kuzikwa.
Yeye Mwenyezi Mungu mtu wa watu. Kama akashindwa mpira Ahmed Ally aende kuimba taarabu. Mpira una wenyewe. Sasa mpira una wenyewe. Wao walikuja kuangalia mechi ya Yanga ya Sharjah na walishangilia. Sawa, na waliwapokea Sharjah. Hakuna mtu aliyepiga kelele. Watulie. Wakimuona Ngedere Dar es Salaam ajue ana mwenyewe.
Yeah.
Hawezi Ngedere akaja Dar es Salaam bila kuwa mwenyewe na mwenyewe. Ukimuona Ngedere Dar es Salaam ana mwenyewe. Hatulie.
Lakini uzalendo, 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 unaimba uzalendo. Akiwa Dosa ameelekea Zanzibar akiwa mzalendo kabisa, akishangilia Simba Sports Club.
Kwenye swala la Simba na Yanga hakuna uzalendo. Sishaelewa. Kwanza nataka nimjibu mzee Dalali alisemaje mwaka 93? Yanga ndio waliofanya fitina. Mwaka 93 Yanga ndio waliofanya fitina wao wasichukue kombe. Mzee Dalali asiwe muoga. Kama anaamua kufunguka afunguke. Mtu aliyehujumu Simba mwaka 93 yupo kwenye timu ya Simba na Zanzibar yupo nao. Kwa hiyo mzee Dalali kama anataka kuondoa mtu anayehujumu Simba asitumie kigezo cha kuambia watu wa Yanga, asiogope kukaa na njaa.
Unataka useme mzee Dewji?
Sijakwambia mzee Dewji, lakini aliyehujumu Simba yupo na yeye Dalali anajua. Na kama yeye kweli yupo shupavu, amzungumze, amwambie, asiogope kutumia kigezo cha watu wa Yanga. Mchawi hatoki mbali, mchawi anatoka ndani mwako.
Na hawezi kujua mtu yoyote.
Kwa hiyo wanaohujumu Simba wapo ndani mwao wenyewe na Simba wenyewe. Labda nimwambie Dalali atulie. Yaani mzee Dalali anaonesha hata mwanawe akigombana na mkewe yeye hawezi kusuluhisha kesi.
Wanasema sherehe, lakini nyinyi haiwahusu, bora mkae nyumbani mtulie tu, sherehe ni ya kwao.
Kwani wao walikuja kwenye sherehe yetu sisi? Wao walikuja kwenye sherehe yetu sisi na sisi tunaenda kwenye sherehe yao. Nataka nikuambie, angalia kesho na angalia Jumapili, utaona mashabiki wa Berkane wanasafiri. Sisi mashabiki wapo wengi wanaotoka Dar es Salaam wa Berkane wanaenda kuishangilia visiwani Zanzibar.
Kwa maana unataka kuniambia mashabiki wa Young Africans sasa ni mashabiki wa Berkane?
Sijakwambia mashabiki wa Yanga Berkane, kwani nchi hii wapo mashabiki wa Arsenal hakuna?
Wapo.
Wapo mashabiki wa National Rally nchi hii wapo?
Nikiwemo mimi.
Wewe si upo? Maana mashabiki wa Berkane wapo, nikiwepo
Wametoka wapi Nasoro?
mimi.
Kwa maana sasa ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans sasa
Nisijifiche mimi Berkane. Kwani tujifiche ugonjwa au tumuogope? Tunamuogopa nani? Hii nchi ya Mama Samia Suluhu. Sawa? Kila mtu ana uhuru wa kupenda anachokipenda. Hii nchi halazimishi mtu apende kitu fulani.
ndio mechi moja Nasoro.
Na kurudia tena, hii nchi ya Mama Samia Suluhu. Sawa? Kule visiwani, sawa, yupo Mwinyi. Hakuna mtu yeyote anaweza kumpangia mtu mamlaka ya kupenda. Sio, hakuna mtu yeyote wa kumpangia timu ya kupenda. Mtu atashangilia timu anayoipenda yeye. Sawa? Kwa hiyo mashabiki wa Berkane watakwenda na watashangilia Berkane. Kama wao walivyoenda kuwashangilia Mamelodi, walishangilia Saudia. Hakuna mtu aliwakataza, watulie.
Lakini wao walikuwa wanashangilia Mamelodi, lakini walikuwa na uzalendo zaidi.
Hawakuwa na uzalendo, walivaa jezi za Mamelodi na uwanjani walienda. Hukumsikia kiongozi wa Yanga hata mzee wa Yanga kuambia kama watakufa uwanjani, hakuna.
Kwa maana
Watu walitulia kimya. Kwa hiyo mzee Dalali tunamheshimu. Mzee Dalali tunamheshimu. Avunje, ateue kauli yake mara moja. Tunamwambia ateue kauli mara moja, tunamheshimu. Pili, Simba na Yanga si uadui. Simba na Yanga ni marafiki. Simba na Yanga hakuna kushangiliana tokea enzi hizo kabla yeye hajazaliwa. Simba na Yanga watu wanazomeana. Asilazimishe watu wamshangilie. Watu hakuna. Mashabiki wa Berkane tupo na tutaendelea kuwepo. Mashabiki wa Berkane tunavuka maji na Unguja tunakwenda.
jana tumeona Berkane wakiwasili hapo pale Zanzibar, wakakataa magari ambayo Simba walileta. Kwa maana yale maandalizi ya magari ni Young Africans waliandaa.
Maandalizi hajaandaa Yanga. Maandalizi ya kupokea Berkane. Sawa, watu walikuwa kuwapokea Berkane. Sawa, nimekuambia mashabiki wa Berkane wapo. Na ndio maana uliona jana usiku Berkane wamepokelewa. Mashabiki wa Berkane jana wamepeleka mabasi yao. Sawa, wamepanda Berkane, mabasi wamepeleka Simba amekataliwa. Kusudi uone mashabiki wa Berkane wapo. Na mashabiki wa Berkane wapo, watawaambia pita huku huku usipite. Kama wao wanavyofanya. Sio? Kama wao walivyokuwa wanafanya na watu watafanya hivyo hivyo. Hakuna kuogopana na hakuna kutishana nchi.
Na hakuna kuogopana nchi, hakuna mtu yeyote wa kumtisha yeyote. Nchi hii tumechukua uhuru safi, hakuna vita hata nini, na mpira utachezwa, hakuna vita hata nini, taratibu.
Isije kauli ya dalali ikageukia Nasoro.
Nani?
Kauli yake
Mimi nakwenda Unguja, hanitishi yoyote na hanisumbui yoyote, na uwanjani nitaingia. Na tena nakuomba Yesu wasafiri Jumapili, tutasafiri wote pamoja.
Msije mkaishia nje, maana tulishuhudia kule Tanga waliovaa jezi za hatuchezi wengi walikuwa wameishia nje tu.
Tanga watu walioishia nje, shirikisho ndio ile mamlaka mpira. Sawa? Shirikisho mamlaka mpira walikataza fulana za hatuchezi zisiingie uwanjani. Na hata Amani wenye mamlaka mpira ni Kafu. Sawa?
Lakini
Hata nisikilize vizuri, uwanja wa Amani wenye mamlaka ni Kafu. Simba hana uwezo wa kumzuia mtu yeyote, sababu hadi magetini watakuwepo na watu wa Kafu wapo. Sawa. Na pili, Simba hawawezi kumzuia mtu kwa sababu Rais Mwinyi tiketi zote kanunua yeye. Kwa hiyo kama mapato yote yashapatikana, wewe unaenda kumzuia mtu kuna tiketi?
Kitonga
Sawa. Mwinyi kanunua tiketi zote. Mwenyezi Mungu amlinde, amweke Ali Hassan Mwinyi endelee, asiwe na shaka yoyote. Sisi tunakwenda kuangalia mechi. Pili, Ali Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi, pili Hussein Mwinyi kaweka bure watu waende,
ile kwa ajili ya Zanzibar,
watu wasio Zanzibar peke yake, watu waende, wenye biashara wafanye biashara, wenye magesti watu walale wafanye biashara. Wewe unataka kuzuia watu wasiende, wewe nani? Kwanza wewe unasema dalali anazuia, yeye nani kwenye nchi? Azuie watu, yeye nani kwenye nchi? Na mamlaka yao kampa nani kwenye nchi?
yeye hajazuia, ila yeye kazungumzia kama una vingorombo ngorombo vyako baki navyo huku bara,
Vingorombo vya nani? Kwa hiyo maana yake dalali inaonyesha timu ya Simba haiwaamini wachezaji wao, wanaamini ushirikina. Maana sikaongea masuala ya fitna, sijui kurogwa. Maana wachezaji wao hawaamini. Sawa, wao wanaamini ushirikina dhidi ya wachezaji.
labda wamevuka na mbuzi kule.
Mbuzi havuki bahari, mbuzi alivuka bahari katapika. Hata ukienda kuroga sasa hakuna kitu. Mbuzi kwenye bahari lazima atapike, shehe wangu. Wewe ukiona unaanza kulialia mtu yoyote, unajua hata mgonjwa ukimwona anakuambia mimi nitapona, unajua anaondoka wewe. Sasa una dalali anapopiga kelele ashajua kinachoenda kutokea nini. Si basi Yesu anaweza kuwapiga watu. Kwa nini asingeenda kuwapiga watu wa jana waliowazuia Berkane wasipande gari za Simba, wapande gari zao? Au kuona?
mpaka vyumbani mkaingia.
Berkane walizuiliwa, mashabiki wa Berkane nikakwambia wapo, ndio maana jana usiku waliambia Berkane msipande gari hizi, pandeni gari hizi. Berkane wakapanda, msiingie vyumba hivi, ingieni vyumba hivi. Sawa? Hii ndio staili wanaofanyaga wao, muosho uoshwa. Labda nikwambie muosho uoshwa. Zanzibar utaenda kujulikana mashabiki wa Simba na Yanga wengi nani.
Wanasema amani kama kwa Mkapa tu.
Kama kwa Mkapa kwa nini wanalia? Kama kwa Mkapa kwa nini wanapiga kelele? Wewe uliwahi kusikia kwa Mkapa wanalia kama hivi? Sisi tunataka kwenye pichi, hatutaki kelele. Uzuri Berkane washafika, maneno maneno tena hakuna. Berkane wametulia na wamelala, hawana shida, wanasubiri mechi. Na mashabiki wa Berkane Jumapili tunavuka tunakwenda, hatuna shida.
Kwa sasa Yanga Africa tuseme mashabiki wake sasa hivi ni Berkane.
Mashabiki wa Yanga Afrika hapo Dar es Salaam,
Wanaenda Zanzibar.
mashabiki wa Berkane.
Kwa maana nao ushanunua jezi ya Berkane.
Kwani Mamelodi walivyokuja hapa mashabiki sio waliwakuta hapa? Hawajawakuta Mamelodi walivyokuja? Mazembe walivyokuja mashabiki sio waliwakuta hapa? Mbona mnaogopa kuongea? Na Berkane walivyokuja mashabiki wanawakuta hapa. Hii ndio falsafa yetu tuliojiwekea, huwezi ukaja kuivunja leo. Susha dalali angetaka kuivunja falsafa hii, angevunja kipindi yeye ipo kiongozi. Kwa sababu falsafa hii ipo tokea ipo kiongozi. Leo yeye hayupo kiongozi, anakuja kuvunja falsafa hii. Hii haivunjiki. Haiishi mpaka iishe.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga akiwemo mwanao sana Dosa amesafiri akienda kuwashangilia wana Simba. Ameonekana kabisa yeye anasema yeye ni mzalendo.
Dosa ni Simba. Ukiniambia Dosa mwanachama wa Yanga, sio mwanachama wa Yanga Dosa. Yanga ina falsafa yake.
Yanga kama una kadi ya Yanga haujalipia mwaka mmoja, wewe sio mwanachama wa Yanga Afrika. Sasa akamuulize Dosa, kadi kalipia?
Mapenzi yako moyoni, lakini
Yanga Afrika hakuna rafiki wa kudumu. Yanga Afrika mpaka mashabiki wana kadi. Kuna kadi za mashabiki. Kama hujakata kadi ya mashabiki wa Yanga Afrika au hujakata kadi ya mwanachama wa Yanga Afrika, wewe mpiga kelele. Sawa? Kwa hiyo kamuulize Dosa, ana kadi ya Yanga kalipia, ipo hai? Kama hajalipia, sio mwanachama wa Yanga Afrika. Mwanachama wa Yanga Afrika kadi ndani ya mwaka mmoja inalipwa. Sawa? 32,000 kadi ya Yanga. Yanga huwezi kushangilia kelele kelele, akaa kila mtu anakuja kupiga kelele. Yaani katoka polini anakuja kupiga kelele. Na ndio maana akaona huko hakuwezi, kataka bole bole, ndio kaenda huko. Sasa unaambia Dosa akaenda wapi kuangalia mechi ya Simba? Wewe ndio kumuona Dosa siku hizi anaenda kuangalia mechi ya Yanga?
Alikuwepo Tanga.
Tanga kwenda akakudanganyeni, mimi Tanga nilikuwepo. Tanga muulize kalala hoteli gani? Sababu hoteli zote Yanga alikamata. Kwa sababu Yanga ameondoka hapo, ameondoka na gari 52 zilizotoka Dar es Salaam. Sawa? Tumefika Bagamoyo zikaongezeka gari 7. Sawa? Zikawa gari 57. Yeye kalala hoteli gani? Anakudanganyeni mtu kaenda na gari ajenda. Mwambie anionyeshe picha aliyokuwa yeye Tanga. Yeye ataenda Tanga kama kwao kwenda kucheza baikoko. Ataenda Tanga kama kwao kucheza baikoko. Hawezi kusafiri na timu ya Yanga. Yanga ikae na msaliti. Yanga kawaida yao, Yanga kama jeshi la Marekani. Yanga haina rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua.
kama alivyokuwa rafiki yenu Mchome Mapovu,
Nani? Mchome Simba, sio Yanga Afrika.
lakini ni rafiki yenu,
Ah, ndio maana nikakwambia sisi tuna marafiki wengi wa Simba na Yanga, ndio maana nikakwambia mchome Simba, lakini mechi za Yanga unamuona? Unamuona anapigwa? Apigwi. Mandala Simba, mechi za Yanga mbona anaenda anapigwa? Hapigwi. JB Simba, mechi za Yanga anaenda anapigwa? Hapigwi. Kwa hiyo na wao watulie.
wasiwatimue Zanzibar.
Sisi tunakwenda, hakuna kututimua, sio nchi yao ile. Na wala sio kwao kule. Kama wangetaka sisi tusingeenda, wangeenda kucheza Bunju. Kama wangetaka sisi tusiende, wangeenda kucheza Bunju.
Bunju hauruhusiwi, lakini kwa mashindano ya CAF.
Kama haruhusiwi, kwa hiyo uwanja sio wao. Uwanja wa serikali huna mamlaka kumzuia mtu.
Nasoro, la kumalizia, tumesikia taarifa imetoka muda sio mrefu kuhusiana na rais wa Young Africans Engineer Hersi huenda kaenda kugombea ubunge Kigamboni, na jina lake limeonekana limepewa kipaumbele zaidi kwenda kuchukua ubingwa. Tuone Engineer Hersi akiacha Young Africans kwenye mataa,
Kwanza nikwambie, unaweza ukawa mbunge na unaweza ukaongoza Yanga, haina shida. Na wala huzuiliwi. Hakuna mtu anayezuiliwa kama yeye mbunge hapo akaongoza timu au kama yeye mbunge kudhamini timu. Sheria hizo nchi hii hamna. Sawa.
ataziweza zote Nasoro?
Sasa hayo matakwa ya watu wa Yanga na Engineers. Kama watamuona anaweza kufanya kazi ya ubunge na urais, haina shida. Na Yanga hakuna kiongozi anakatazwa asifanye kazi nyingine. Engineer Hersi Yanga hajaajiriwa. Engineer Hersi Yanga akachaguliwa. Engineer Hersi Yanga alipwi. Sawa? Engineer Hersi Yanga anajitolea. Kwa hiyo Yanga hawezi kumkataza Engineer Hersi kwenda kugombea. Na kama anaenda kugombea, mimi namtakia kila la heri. Na nawaomba kwenye jimbo hilo wampe kura, watapata mafanikio.
Shukrani sana.
Asante.